Mtazamaji wa Global TV Online kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ambapo taasisi ya I4ID kwa kushirikiana na Benki ya Dunia imeandaa mpango maalum wa utengenezaji wa mfumo bora wa usimamizi wa taka kwa wakazi wa Dar kwa kushirikiana na makampuni ya ukusanyaji na usimamizi taka pamoja na watengeneza sera.
Kwa majina mimi naitwa Innocent Maholi, ni mkurugenzi wa organization inaitwa Open Map Development Tanzania, pia mwakilishi wa organization inaitwa Humanitarian Open Street Map Team, ambapo kwa engagement tulioifanya kwa kupitia mradi wa Ramani Huria tumeweza kushirikiana na makampuni tofauti tofauti na organization tofauti tofauti. Hapa mnachokiona kinachoendelea ndani ni washikadau wote wanaohusika kwenye mambo ya solid waste management katika jiji la Dar es Salaam. Na lengo ni kwamba tuna care about solid waste management. Tunatamani jiji liwe safi na liweze kuwa katika ubora ambao unatakiwa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunaibua changamoto ambazo zinatokana na namna uendeshaji wa mambo yanavyoenda mitaani na kuweza kutafutia solution ambayo itasaidia katika kutengeneza mazingira mazuri ya jiji kuwa safi. Kwa hiyo workshop tunayoifanya siku ya leo, lengo zaidi ni kuwaleta washikadau pamoja na kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukashikana mikono au tukashirikiana kwa kupitia teknolojia ambazo tumekuwa nazo. Teknolojia kama tunavyofahamu inakuwa, kutumia hizi tools au vifaa kwa ajili ya kutengeneza mazingira bora kabisa kwa ajili ya mazingira safi ya Dar es Salaam.
Mpango huu ulioanzishwa na I4ID ni kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za maendeleo zinazofanywa na serikali pamoja na wadau wengine. Lengo likiwa ni kuboresha mbinu za kisasa za ukusanyaji taka ndani ya jiji la Dar. Moja ya mbinu hizo ni matumizi ya drone kwa ajili ya kuchukua picha sehemu zenye mlundikano wa taka na kuona ni kwa jinsi gani taka hizo zitaondolewa hasa pembezoni mwa fukwe.
Uzoaji wa takataka una changamoto nyingi sana Dar es Salaam. Kwanza ni uelewa wa watu. Watu hawajui kabisa kwamba umuhimu wa kukusanyiwa takataka. Na shida nyingine kubwa hasa ni kwamba watu kutokuelewa inapelekea pia kwamba watu hawalipi. Hawalipi tozo za takataka. Na pia kuna ile law enforcement, yani kwamba kwa viongozi wa serikali kuchukulia watu hatua ambao unakuwa hawakuti takataka, hawalipi hela takataka saa nyingine au hawa manage zile waste vizuri, na yenyewe imekuwa kidogo na yenyewe ni kazi. Kwa hiyo inapelekea kwamba kila maeneo yote, karibu maeneo yote Dar es Salaam kuna shida ya uzoaji wa takataka. Watu wa Palladium wamekuwa ni watu wa msaada sana kwetu kwa njia moja au nyingine. Hawa watu wamekuja na tools za kisasa ambazo zinatusaidia namna bora ya ukusanyaji wa takataka kwenye mitaa.
Wadau mbalimbali wamehudhuria katika semina iliyoandaliwa na taasisi ya I4ID, na hapa wanafafanua ni kwa namna gani watashirikiana na serikali ili kuhakikisha jiji linakuwa katika hali ya usafi.
Na kikubwa zaidi walichokifanya ni kwamba hii teknolojia inatumia drones, imepita maeneo mbalimbali ya mitaa, mito na maeneo ambayo yasiyoweza kupangika kuona ni namna gani kuna taka katika maeneo hayo. Kwa hiyo kuna kiasi kikubwa sana cha taka ambacho kimekuwa kimeonyeshwa katika maeneo mbalimbali, hasa katika mito ambayo inapelekea kwa wananchi. Sasa hii teknolojia ni mpya, lakini vile vile teknolojia hii ni muhimu sana kwa sababu ina faida zifuatazo. Faida ya kwanza, inasaidia wale watoa maamuzi, kwa mfano kama manispaa au wenzetu wa National Environment Management Council NEMC na watu wengine, taasisi zinazopelekea kuhakikisha mazingira yanakuwa safi, kuweza kuchukua hatua mbalimbali. Kwa majina naitwa Abdon Mapunda, ni mkuu wa idara ya hifadhi ya mazingira na udhibiti taka ngumu manispaa ya Ilala.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745 561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.